Mashabiki wa Yanga wakiwa wanafanya chetu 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 tumewachetua. Huyo ni Ally Yanga. Mbwembwe hizo bana ndani ya Benjamin Mkapa. Wananchi wanakwambia wana jambo lao leo hii. Haijalishi kwamba itakuwaje. Bwana wewe, naona wewe umekuja kivingine sana.
Kama kawaida.
Niambie.
Fresh.
Uko poa?
Nina full mzuka.
Mzee, naona una mood mpaka umekuja na nguo ya kubadilisha.
Kwa nini tusicheze sasa hivi? Kwa nini tusicheze sasa hivi?
Unamaanisha nini?
Taka tuwahi kwenda kulala. Taka tukawahi kulala.
Sio kawahi kulala.
Tumalizane nao mapema.
Unamaanisha?
Waje saa 4 saa 5 tucheze tuondoke zetu. Kama kawaida, mbili kavu.
Tuambie kikosi chako nakizungumziaje siku hii ya leo? Kwa sababu wanasema kwamba kilichokuta dhidi ya Vipers kinaendelea leo.
Hakuna kitu kama hicho, na kikosi kizuri, na kikosi cha kucheza kwenda professional na wachezaji wote professional duniani. Yaani mimi na kikosi cha kucheza na dunia nzima, timu yote unayojua wewe bora, nina kikosi changu mimi ninacheza nacho. Yanga hii ya Aziz Ki na BM3 7-11. Kama hajatoa assist ya watu, kama hajatoa assist ya watu leo, labda sio makolo. Labda sio makolo. Na BMC na Aziz Ki 7 na 11 huko kote nipangie hata akina Ninja, akina Dickson Job, akina nani, 7 na 11 mimi niwekee BMC na double 9 Aziz Ki na huwa mapema.
Okay. Tuendelee hapo hapo jamaa, umeona juzi wametambulisha mzungu, tumeona performance yake. Na kila unapita unasikia mlete mzungu, mlete mzungu. Anakuambia leo hii mzungu lazima atumbukie kambani mbele ya Diarra mdaka mishale.
Kitu kama hicho hakiwezekani. Yule mzungu amekuja kwa ajili ya sensa. Wachezaji wa online siku hizi sisi hatuna. Hao wenzetu wachezaji wanabuki mtandaoni. Tofauti ndio uko hapo. Hawa wanabuki mtandaoni wachezaji saa 12 ukibuki mchezaji saa 2 kashafika hapa. Sisi wachezaji kama hawa hatutaki. Hatuna wachezaji wa kubuki online. Siku zote mchezaji lazima umhangaikie. Siku zote lazima mchezaji upande ndege. Siku zote mchezaji lazima umkatie tiketi ya ndege aje hapa kuja kucheza kabumbu. Sawa, mpira wetu sisi tushatoka kwenye chupuli chupuli. Yanga sasa hivi imesimama. Yanga sasa hivi ina uongozi. Yanga sasa hivi imekuwa lidude hilo duniani, lidude kubwa isiyojulikana. Hatuagizi wachezaji online. Yaani unabuki tu kikukuu mchezaji fulani njoo kesho saini Simba. Yanga tushatoka huko. Sasa hivi mchezaji unamhangaikia. Wanapotua Piramidi, engineer yupo. Umeona hiyo? Wanapotua sijui nani, engineer yupo. Umeona? Sasa hivi wachezaji lazima uhangaikie. Hakuna wachezaji wa kubuki mtandaoni sasa hivi. Hawa wenzetu wameshazoea kubuki mtandaoni wachezaji. Sisi huko tushatoka sasa hivi. Mbungi inapigwa hapa leo kwa Lupaso kama kawaida.
Sasa okay mwanangu, tuendelee endelee. Mwanangu, hujapeleka fomu ya kugombea, maana tumeona kuna nafasi iko wazi pale ya usemaji Young Africans.
Wapo watakaogombea wenye professional wao. Mimi nitagombea lakini bado lete mzungu, lete mbana na Singida Big Star. Wachezaji walao wazuri kweli, lakini wakugombana na Big Star wapate nafasi ya pili. Sio wachezaji wa kugombania nafasi ya kwanza kwenye kombe. Mwali leo uko uwanjani. Sawa, ngao hapa. Mapema tunawaua. Kipindi cha kwanza tu mimi nishawaua mbili kavu. Sina habari, naagizia juisi na mtoli, niweka mguu hapa natingisha, sina habari. Mapema nawaua.
Bana, shukrani sana.
Fresh.